Bila shaka tunafahamu pia tatizo la Corona limekuwa ni janga kubwa sana duniani, na bahati nzuri tumekuja maeneo ya stendi ya mkoa wa Dar es Salaam. Bila shaka DCB Bank imekuwa ni moja kati ya watu ambao pia wamehamasisha jinsi ambavyo takiwa tutunze mazingira yetu kiafya. Watu wanatakiwa wanawe dawa kwa ajili ya kuhakikisha kabisa tunaepukana na hili gonjwa la Corona, na hapa imewekwa sanitizer. Tunaye moja kati ya viongozi katika stendi hii ya mkoa wa Dar es Salaam. Heshima yako.
Ya, salama, habari?
Salama kabisa. Mimi niko vizuri.
Eh bwana.
Okay. Na kikubwa zaidi tutaka kujua kitu ambacho jinsi gani ambavyo pia wananchi wamehamasika. Labda ungejitambulisha kwa majina, unaitwa nani na jinsi ambavyo wananchi wamehamasika, hali ikoje kuhusiana na matumizi ya sanitizer?
Kwa majina naitwa Mahira kama Chirosa, manager kituo cha mabasi Ubungo. Kwanza kabisa niwashukuru wenzetu hawa DCB Bank kwa msaada huu wa hizi sanitizer kwa ajili ya kunawa ili kuondokana na hili janga ambalo limeikumba dunia, janga la Corona. Kwa mwitikio mkubwa watu wamependa sana hii huduma kwa sababu kwanza ni rahisi, unabonyeza tu alafu unapaka unaingia kwenye basi. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa msaada huu hawa DCB Bank kwa kuona kwamba ni muhimu katika hii stendi, hasa wao wakiwa wadau wakubwa wa halmashauri ya jiji, kwa sababu DCB ni wadau wakubwa sana wa jiji. Kwa hiyo sisi tunawapongeza kwa hili. Kama mlivyoona wananchi wanapita wananawa, wanapaka, wananawa, wanapaka, ni vizuri zaidi.
DCB Bank walivyoletea tu huduma hii, kwa bila shaka tangu Corona ilivyoanza kuizizima dunia, bila shaka wewe ni moja kati ya watu ambao pia kwa namna moja ama nyingine DCB Bank walivyowaletea, hali ilikuwaje?
Faraja ni kubwa kwa sababu ndio tulikuwa tumeshajipanga tayari na dawa zingine ambazo tulikuwa tunatumia kama mnavyoona kwenye hizi ndoo zilizoko magetini huko, lakini kwa kutuongezea hii nguvu, kwa sababu hii ni nguvu, ni mapambano. Mapambano lazima tushirikiane. Ushirika unaotuonyesha hawa DCB Bank ni muunganiko wa pamoja wa nguvu moja ambayo kama tunavyoelekezwa na serikali yetu ya awamu ya tano, hususani kupitia Rais wetu John Joseph Magufuli, kwamba wananchi wote muungane, muwe pamoja, kwa sababu hili janga si la mtu mmoja.
Kama unavyoona huduma hii kukabiliana na COVID-19 chini ya DCB Bank inaendelea, na bahati nzuri nimekutana na mzee wangu na nao kabisa hapa, nikasema sio mbaya nikifanya naye mazungumzo kuhusiana na kukabiliana na issue ya COVID-19. Mzee wangu, heshima yako.
Habari yenu kwanza.
Habari yangu ni njema kabisa, pole na majukumu.
Asante sana.
Bila shaka DCB Bank ni moja kati ya watu ambao pia wamewezesha kuhusiana na tunanawa sanitizer katika hali nzuri katika stendi ya mkoa. Umeichukuliaje DCB Bank ilivyoleta huduma kama hii?
Inapendeza, ni vizuri tu. Mko vizuri. Mko vizuri. Jitahidini kidogo kuweka kusambaa sehemu nyingi. Msiweke Ubungo peke yake. Tembeeni na maeneo mengine muweke. Itapendeza.
DCB Bank imeleta katika stendi ya mkoa, na sina shaka umeenda sehemu nyingine, labda ungewaambia nini DCB Bank?
Nawaambia ni wako vizuri, wako vizuri. Hakuna shida.
Nashukuru sana.
Haya.
Dada, habari?
Nzuri.
Uko vizuri eh?
Nipo vizuri.
Okay, leo nimekuona unanawa sanitizer hapa, bila shaka unakabiliana na gonjwa la corona. Labda DCB Bank wameleta huduma hii, neno lako ambalo pia labda kwa namna moja ama nyingine ungependa kuambia DCB Bank?
Yaani kwanza kabisa DCB Bank ni benki ninayokubali, afu isitoshe pia tunashukuru sana kwa ajili ya huduma hii, katusaidia mambo mengi kwa sababu wajanja wengi sasa hivi. Wengine wanatukorogea povu la sabuni ya Omo wanatuwekea, lakini kidogo tukiona kama hivi hata sisi tunashawishika kunawa mikono.
DCB Bank wameweka sanitizer hapa, labda sehemu zingine umezunguka umekutana na kitu kama hiki?
Hapana, nimeona ni stendi ya mkoa hapa, pia ni vizuri zaidi kwa sababu hapa kuna population kubwa sana ya watu, kwa hiyo wametufanyia vizuri.
Okay. Asante sana dadangu.
Aya, asante.
DCB Bank katika stendi ya mkoa bado baadhi ya watu ambao wanajaribu kunawa sanitizer kama unavyoona, kuna mdogo wangu naye analawa sanitizer hapa. Kuna kaka yetu pia hapa naye ananawa sanitizer kuhakikisha kabisa tunakabiliana na gonjwa la corona COVID-19, ambapo nadhani hili limekuwa ni janga kubwa sana la duniani hasa, na namuona Masai naye ananawa sanitizer hapa safi.
Ni kuhakikisha kabisa tunakabiliana na COVID-19. Safi, tunakuwa tunaweka mazingira mazuri kwa namna moja ama nyingine. Tunaye moja kati ya viongozi ambao pia wapo katika eneo hili. Anahakikisha kabisa kila kitu kinakuwa vizuri, kuhakikisha kila mtu ananawa sanitizer. DCB Bank imeweza kuweka mazingira mazuri katika eneo hii, stendi ya mkoa wa Dar es Salaam. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sylvester Alex Majengo, ni mkazi wa Kigamboni, ila nafanya kazi na halmashauri ya jiji Dar es Salaam.
Okay. We kama nani humu katika stendi ya mkoa wa Dar es Salaam?
Mimi ni collector. Kazi yangu kubwa ni kukusanya ushuru wa abiria wanaoingia ndani ya stendi ya mabasi ambao hawana tiketi ya basi.
Okay. Kwa jinsi ambavyo uzoefu wako uliopo katika stendi hii ya mkoa, labda jinsi ambavyo DCB Bank imeweka mazingira haya ya kunawa sanitizer, hali ikoje kama ni corrector?
Kwanza niseme nishukuru Mungu ya kwamba tulianza na maisha ya ndoo. DCB ya kwamba tuwashukuru sana DCB ya kwamba wamerahisisha maisha hayo. Baada ya ugonjwa kutokea, wenzetu DCB waliona kwamba ni bora kuboresha zaidi kuliko pale tulipoanzia. Kwa hiyo kwa kifupi, mpaka sasa DCB Bank wameturahisishia sana na watu wameitikia mwitikio mzuri. Ili kwa hiyo tushukuru sana DCB Bank na waendelee kuwa na mioyo hiyo.
Okay, na DCB Bank bila shaka imetokea kila geti ambalo tunaingia katika stendi ya mkoa, labda jinsi ambavyo mazingira ambayo pia umekuwa unazunguka, jinsi ambavyo unavyokuwa unapita pita katika kuhakikisha kabisa unaangalia hali inakuwa shwari. We mara kwanza ulivyokuta mazingira hayo ulichukuliaje?
Binafsi nisikia furaha sana. Nilimuuliza mpaka kiongozi wangu ni nini kilichotokea, mbona nimeona tofauti na jana. Akanieleza ukweli kwamba kuna kitu kinaitwa DCB. Kwa jinsi ulivyosimamia mwanzo ndio jinsi uendelee kusimamia ili zisiharibiwe. Ndio kazi ninayofanya kwamba ni hakika kwamba sehemu yote ya DCB niwe vizuri, nisimamie vizuri zisiharibiwe. Kwa hiyo nilifurahi sana na kazi yangu sasa imekuwa nyepesi zaidi tofauti na mwanzo.
Okay, na vipi population ya watu, muda gani ambapo wananchi wanakuwa ni wengi sana na msongamano wa kisha kabisa watu wananawa sanitizer kwenye mazingira mazuri, muda gani ambapo watu wanakuwa wamejaa sana?
Wananchi wanakuja kuanzia saa 10 usiku, saa 11 ndo wanakuwa wengi zaidi mpaka saa 12:30. Basi zetu zinaondoka saa 12:30. Kwa hiyo kuanzia saa 10 mpaka saa 11 public ya watu inakuwa ni nyingi zaidi. Kwa hiyo hii DCB waliotokea inarahisisha zaidi kuliko ndoo, ya kwamba foleni inakuwa hakuna, kwa kuwa tayari ukibonyeza tu dawa inatoka na mambo mengine yanaendelea. Yeah.
Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.